Serikali imetetea ukarabati unaofanyika katika Ikulu ya Nairobi na ikulu nyingine nchini. Mratibu wa Ikulu Katoo Ole Metito akisema ukarabati huo unaendeshwa na idara ya ujasusi NIS na jeshi. Katoo ambaye alifika mbele ya kamati ya bunge ya usalama kutetea bajeti ya Ikulu alisema Ikulu inahitaji nyongeza ya shilingi bilioni 3 kukamilisha baadhi ya miradi yake.
Katika kikao hicho cha kamati ya bunge kuhusu usalama inayoendelea kupokea mapendekezo ya makadirio ya bajeti ya mwaka wa kifedha wa mwaka 2025 mwaka 2026 ya serikali kuu, msimamizi wa Ikulu Katoo Ole Metito alikabiliwa na maswali chungu nzima kutoka kwa wanakamati kuhusu fedha zinazotumika kukarabati Ikulu ya Nairobi na kuitia nakshi. Ole Metito akibana gharama na kueleza kuwa ukarabati ambao umekuwa ukiendelea katika Ikulu ya Nairobi unafanyika na asasi za kiusalama zikiwemo idara ya ujasusi na jeshi.
You see, the pavilion was done through the Department of Defense, and then the main house now is being done under NIS.
Katoo akitetea baadhi ya mabadiliko yaliyofanywa Ikulu ya Nairobi tangu ilipofungwa mwaka uliopita.
The building is not a flat roof. Actually, the roof itself, the way it was, it's still there.
Ikulu ambayo imetengewa bajeti ya shilingi bilioni 7.5 katika mwaka ujao wa kifedha itatumia shilingi bilioni 6.8 kulipa mishahara na kwa operesheni, shilingi milioni 180 zikitumiwa kwa ukarabati. Serikali ikisema fedha hizo hazitoshi na kutaka nyongeza ya shilingi bilioni 3. Hadi sasa ukarabati wa Ikulu ya Nairobi umetumia shilingi milioni 775 na unahitaji shilingi milioni 997 zaidi ili kukamilika. Shughuli hiyo ikiratibiwa kutumia kima cha shilingi bilioni 1.7 na kukamilika mwaka 2027. Ikulu zingine nchini zimekuwa zikikarabatiwa zikiwa ikulu za Mombasa na Nakuru na ikulu ndogo za Eldoret, Sagana, Kisumu, Kakamega, Kisii na Mtito Andei. Gharama yote ya ukarabati na ununuzi wa baadhi ya bidhaa zikitarajiwa kugonga shilingi bilioni 11.5 zitakapokamilika mwaka 2027. Kwa mradi ulioanzishwa miaka 10 iliyopita, maswali zaidi yanaendelea kuibuliwa kuhusu matumizi ya serikali, huku Ikulu sasa ikiitisha fedha zaidi kukamilisha ukarabati ambao unatarajiwa kukamilika mwaka 2027. Emmanuel Too, runinga ya Citizen, Bunge, Nairobi.